Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona Hamisa Mobetto yuko na big boss club wa kila bata.
Ana enjoy maisha, anakula maisha, anakula upepo.
Ila tukiacha masiala, mastaa wanakula maisha bwana eti.
Si ukiwa na jina, yani yeye alijitengeneza kwa kazi hiyo. Kwa hiyo amejitengeneza yeye kuweza kuwa ni mtu ambaye maarufu, anaweza kufika sehemu analipwa pesa kwa ajili ya kutokea kwenye event fulani. Nilikuwa namsikia kuna siku moja Huda alikuwa anasema kwamba yeye kutokea kwenye event yako, kwenye event fulani, ni dola 10,000, maana yake milioni 23. Kwa hiyo bila hiyo pesa haji kwenye event. Kwa dola 10,000 ndo anatokea kwenye event na Huda anasema ile special appearance ile tu ile kupita tu hivi nini nini na milioni 23.
Nani huyo? Alafu akija pale anafanyaje? Milioni?
Na hiyo anasema kwamba sio kwamba labda ni kwa masaa mbona nipangia wewe, ni masaa mbona nakupangia mimi, kwamba mimi kutoka kwenye event yako kwa masaa 4 milioni 23. Na anapata oda, anakwambia anapata oda zaidi tena ya hapo ni unajua. Sasa unakuwa na kitu gani cha special cha kuweza kutufanya sisi tukupe hiyo milioni 23 kutoka kwenye event yetu na watu watakuja kwa ajili yako. Sisi pia tufaidike kupitia wewe. Kwa hiyo
Kwamba ile milioni 23 tukapata milioni 30.
30 au milioni 26 ndio tupata milioni 3 faida chapo ya haraka haraka pale. Una kitu gani cha special? Kwa hiyo lazima uwe na vitu ambavyo vitakuwa vinavutia watu, kwamba ukitua tu sema ah, huyu mdada ni hatari, huyu mdada. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa hiyo wanajitengenezaga sometimes unajikuta ndio maana amejiachia, anafanya nini, mambo kama yale ili kuweza kuvutia zaidi watu. Yaani huyu mdada huyu ni sinatamani kumuona.
Mtu anaweza kuwa anatukana, mbavu wewe, wewe dini gani wewe?
Kumbe yeye anajitengeneza, anatafuta pesa kutokea tu ile special appearance, sio kuimba.
Wewe. Kumbe anatafuta hela
Kwa kina Mondi yenyewe ni kwenda kuimba, anapiga show mpaka jasho, yeye ni kupita tu na kutembea tembea pale mbele kama jukwaa, anazunguka ni anawapa hi hi.
na kuonekana kwenye event yako yupo.
Yote hiyo amekakaa pale ni akafua anasema anapata mic kidogo anaongea, karibuni sana kwenye event ya leo, namheshimu sana bosi fulani. Hivyo tu, kwa sababu nimemfahamu kitambo sana toka tukiwa sitaki kuendelea, mkajua kumbe ni uongo.
Hebu weka ka wimbo fulani ni anacheza pale kidogo bila kutoa jasho.
Anacheza kidogo nini milioni 23. Lakini kina Mondi wenyewe ni show show, yani ile, yani huo mnazi umekatika, yani mpaka wanatoka jasho, ndio wanapata hizo milioni 30, si milioni 40, si wake kwa show, si milioni 50, si anapiga nishasahau, ndio anapewa hiyo pesa. Lakini huyu mdada ni kutokea tu kwenye event yako. Anazunguka zunguka, na tena sio kwa masaa ambayo anakupangia yeye kwamba ni masaa 4 milioni 23. La sivyo sitokei. Kasema haya bana, watu si ni dawa, je, nakuta kweli anapata mchongo wa hivyo. Yaani kweli kabisa, yani mimi nitoe milioni 23 anakuwa labda na dawa.
Eti sijui ni dawa. Wewe hauna umuhimu. Wewe unajua ile ni biashara. Kwa hiyo mwenye uhitaji ndo anajua umuhimu wake.
Maana yake yani.
Wewe hahusiki na wale watu.
Sasa kwamba nimlete msanii, nimlete star wa kike, atakuja tu atapita tu jukwani wamuone, alafu anaondoka zake milioni 23.
Kwa hiyo huwezi ukajua. Bwana, hebu tuangalie hapo video ambazo Hamisa yuko club akiwa na ma big boss wanacheza na kuenjoy pale. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, lakini tuseme ukweli, Hamisa Kenya akapokelewa.
Ya sana, mapokezi ya hali ya juu sana.
Ni sawasawa na marehemu Kanumba, rest in peace.
Wanakuwa
Kipindi yupo alikuwa anasema Kongo ana mashabiki wengi kuliko hata Tanzania.
Sawa, wanamuelewa sana. Okay. Kwa hiyo Hamisa wamempokea.
Kwa hiyo usishangae ulivyokuwa unasema kwamba mbona Hamisa akija Tanzania hajazagi kama ambavyo alijaza kule watu nini kumshobokia na nini. Lakini ameenda Kenya watu kwa kila mmoja ana mashabiki kwenye nchi fulani.
Yeah.
Unaweza kukuta nabii akubariki kwao.
Kabisa. No.
Hata Tanasha inawezekana Kenya si unaona aliita press conference lakini wakatokeza waandishi wawili.
Watakuwa wawili.
Aje Tanzania aite.
Mwana wote. Wote. Yaani ndio inakuwaga hapo sasa. Wanakuwa wengi sana.
Kwa maana yake nabii akubariki kwao.
Sawa sawa.
Nabii akubariki kwao.
La, mapokezi hayo Hamisa amempa nguvu, na sasa Yamempa nguvu katika engo gani?
Kwa hiyo sana.
Yeye atasema kwamba mimi watu wamenipokea, ni kama nani. Unajua hapo Hamisa pia sio kama yani Hamisa ni wanavyo yani sio mwimbaji kwa sababu ni msanii nguli.
Star.
Hapana. Ni mtu wa fashion tu yani ni
Nani nani huyo? Nani huyo? Test Chocolate alipewa mic kuongea Kigoma, ilitaka gumzo sana ile.
yep. Okay.
Akamwambia mwaka kesho nitarudi, mashabiki zangu mjiandae.
Sema wewe ni nani? Wewe ni nani
Hapo wakajumuisha kale kaskendo kwamba Diamond anamchukua.
unamchukua Kwa sababu kwamba we ni nani?
Wakamshambulia.
We ni nani mpaka unasema una mashabiki katika engo ipi? Jamani, hamna, ana mashabiki zake. Ana mashabiki zake, ana watu ambao namfuatilia kama yani nampenda sana mimi mtu aliyezaa na Aslay, anaitwa nani Tesi, nampenda sana. Kwa ana mashabiki unakuta ndio anakuja kwenye comments na comment, jamani nakupenda sana jamani, wewe ni mashabiki zake. Kwa sababu ukiona mtu anakuja na comment na kuelewa sana wewe, alafu hujasoma naye, amekuona tu hivi mkutano tu mtandaoni, yani hakujui kabisa. Ni mashabiki.
Ya mashabiki hao. Si ndio maana hata kwenye comment kuta kuna mtu mmoja akitokea akaanza kumtukana, watu wengine wanakuja kumtetea. Hao ni mashabiki
Wanamtetea mashabiki zake. Kwa hiyo atarudi Kigoma.
ambao wamejuana mitandaoni, wamemjua Test Chocolate mitandaoni, lakini ametokea live, ndio maana akasema kwamba mjiandae mashabiki zangu wale wa Instagram, sasa tunaonana.
Okay. Unaona live. Okay.
Ya Tanasha bwana, Hamisa, sisi bwana tunakutakia tu safari njema katika mafanikio yako. Na nadhani sasa ni muda mwafaka sasa wa kutoa ile ngoma yao na nani? Na Tanasha. Wasilete janja janja nyingi sana.
Yaje? Hawana ngoma hawa.
Ipo.
Nandy na Tanasha.
Ilikuwa ni Nandy na Tanasha.
Hawana ngoma Tanasha.
Hawa wenyewe.
Hawana ngoma hawa. Hawa tu ni marafiki tu.
Lakini unakumbuka
Hawa hawana ngoma yani. Hawajawahi kuwa na skendo ya kuwa na kazi.
sawa, japokuwa ni watu ndo walisemaga kwamba waje watoe eti.
Yani tofu. Yani hawa tu ni swala tu la kazi kazi nini.
Nimeanza kukumbuka kwamba kipindi kile pia anakuja ilikuwa ni kwenda kushoot video na ya Nandy, alafu mwisho wa siku akakomea kwa
Video na Nandy. Kwa akisha tu kwa Mondi. Hawa hawana kazi. Yani hao wenyewe tu kwa ni urafiki tu ambao kwamba sisi tumezaa wote nini na wewe pia labda ulipigwa tukio na akina Mama Dangote.
wafanye collab, lakini hawoni itaenda sana mtu na mke mwenzake,
Hamna, wache tu, haina haja. Fake mtu afanye tu, ama achana na muziki hao. Kila mtu afanye mambo yake. Tanasha na Hamisa wenyewe tu wabaki tu kwenye kwamba mimi na wewe bado tumezaa na mwanaume mmoja, au ni mshikaji.
lakini wote sana vipaji, manake kuimba pia inaweza nani ile nani yao kenda mbali zaidi collab.
Nini collab yao? Inawezekana inshallah tunasema. Kwa hiyo hata wenyewe wakiuliza vipi mna mpango labda kutoa kazi na Tanasha Donna Oketch, ya kuna mambo mengi yanakuja. Na wakatagi kuna mambo mengi yanakuja na mambo mengi aga tu huwa yaishi.
Hawakatagi mashabiki.
Mkae tayari, mpokee nini, mambo mengi yanakuja. Mwe tu wavumilivu, miaka inakata, miaka inaenda. Kwa hiyo ni kawaida. Wasanii wetu wa Bongo Movie, wa Bongo Flava, wa Bongo Tanzania.
Bwana, si tusioongeaji sana, weka komenti yako hapo chini kuhusiana na hiki ambacho umeweza kukiona na gusa button ya subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.